Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa napenda kumshukuru Allah aliyetujalia afya njema akaweza kutukutanisha sehemu kama hii muda kama huu. Mwenyezi Mungu tumuombe kama alivyotukusanya sehemu hii atukutanishe peponi ya Rabbal Alamin. Ndugu zangu, kama alivyokwisha tangulia kusema mwenyekiti wa umoja wa vijana waliohitimu chuo kikuu cha Azhar Sharif, ya kuwa leo ni moja ya mihadhara ambayo inaendelea, kilele chake itakuwa ni siku ya Jumapili pale Masjidi Manyema, ya kwamba leo tutazungumzia mada inayohusu utukufu wa mwanadamu. Utukufu wa mwanadamu. Mada hii tumeichagua kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa makusudi amekusudia kuumba viumbe vingi sana, lakini akateua kiumbe kimoja, hicho ndio kiwe kitukufu kuliko vyote. Mwenyezi Mungu anasema, wallahu khaliqu kulli shay, Mwenyezi Mungu yeye ndiyo muumba wa kila kitu. Vitu vyote ambavyo duniani hapa tunavyoviona, muumbaji wake ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vitu vyote hivyo havifanani na utukufu alionao mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya inayosema, walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati warazaqnahum wa faddalnahum mimma khalaqna tafdila. Aya hii inaonesha utukufu wa mwanadamu. Mwanadamu ana utukufu wa aina mbili. Ana utukufu wa asili na anao utukufu wa kutafuta. Mwanadamu ana utukufu wa aina mbili. Ana utukufu wa asili na anao utukufu wa kutafuta. Kuna izzatun asliya na izzatun iktisabiyya. Sasa leo tutaanza kuuzungumzia asili au utukufu wa asili ya mwanadamu ni upi. Baada ya hapo tutauzungumzia utukufu wa kutafuta wanadamu ni upi. Tukianza na utukufu wa asili wa mwanadamu, ndio ile aya ambayo nimeitanguliza, walaqad karramna bani adama, hakika sisi, Mwenyezi Mungu anasema, hakika sisi karramna bani adama, tumemtukuza mwanadamu. Wa hamalnahum fil barri wal bahr, mwanadamu huyu sisi kutokana na utukufu wake tukambeba bara na majini. Kila mwanadamu, kila mtu ambaye amehudhuria hapa ametoka kwake, ametumia chombo miongoni mwa vyombo ambavyo amevipanda, ima umetumia gari au umetumia treni au umetumia bodaboda au chombo chochote ambacho umekitumia kutoka kwenu kufika hapa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye amekubeba kupitia chombo hicho, amekubeba kupitia uwezo wake na matakwa yake. Angetaka kukuua usingefika hapa. Ni kwa sababu wewe mwanadamu ni mtukufu, kwa hiyo amekubeba kupitia vyombo hivyo. Alikadhalika mwanadamu amebebwa Kule baharini katika vyombo mbalimbali, majahazi, masafina, mitumbwi wakadhalika, yote yale Mwenyezi Mungu yeye ndiyo anayewezesha kukubeba wewe kukufikisha huko unakotaka kwenda. Yale anayafanya kutokana na utukufu ambao wewe unao. Angeamua kama wakati mwingine anapoamuaga kwamba analeta gharka, analeta upepo mkali ambao unasababisha watu kufa, lakini unakwenda salama, unarudi salama, ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huku mchikavuni na kule baharini yeye ndiye anayekubeba. Lakini pia aina nyingine ya utukufu wa mwanadamu anasema warazaqnahum min at-tayyibat. Mwenyezi Mungu anasema kwamba pia huyu mwanadamu kutokana na utukufu wake tumemruzuku vitu vizuri katika aina ya vyakula, unakula chakula utakacho. Katika aina ya vinywaji unakunywa aina ya kinywaji unachotaka wewe, ni kizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye anayetoa chakula hicho wewe ukala. Ile biliani unayokula, ubwabwa unaokula, chakula kizuri unachokula, Mwenyezi Mungu ndiye yeye amekuruzuku wewe kutokana na utukufu ambao ulionao, amekuruzuku vitu vizuri ili wewe mwanadamu uwe salama. Lakini pia akaendelea kusema wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamboresha huyu mwanadamu, akamtukuza huyu mwanadamu zaidi ya viumbe vingine, kama tulivyosema kwenye aya ya kwanza, wallahu khaliqu kulli shay'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba kila kitu, lakini wewe amekuboresha zaidi ya viumbe hivyo ambavyo vimeumbwa katika ardhi hii au katika dunia hii. Kuna viumbe mbalimbali. Yuko bwana mkubwa paka, yuko bwana sungura, yuko bwana mbwa, yuko bwana panya, wa hakadha wa hakadha. Hao wote ni viumbe, lakini hao kwa wewe, wewe ni kiumbe mtukufu sana. Wafadhalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuboresha zaidi ya viumbe vingine kutokana na utukufu ambao wewe unao. Kwa hiyo huu ni utukufu wa asili wa kwanza ambao tunaipata kupitia aya hii kwamba walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr. Huu ni utukufu wa asili ambao mwanadamu unao. Mungu mwenyewe toka na hapo tayari ameshakutukuza. Aina nyingine ya utukufu wa mwanadamu wa asili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanadamu hawa amewalazimisha wafanye ibada mbalimbali. Miongoni mwa ibada hizo kuswali, as-sala, kwamba inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta, kwamba kila mwanadamu lazima ahakikishe kwamba anaswali. Lakini kabla haujaswali yako mambo ya msingi ambayo hayo unatakiwa uyafanye mwanadamu. Miongoni mwa hayo alwudhu, ni hakikisha kwamba unatia udhu. Swala yako haitosihi mpaka utie udhu. Mwenyezi Mungu anasema idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu biruusikum wa arjulakum ila alka'bayn. Hapo unapata ufaradhi wa udhu, lazima utie udhu. Usipotia udhu ukaamua kuswali bila kutia udhu, ndugu yangu, swala yako hiyo haiwezi kusihi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikubali swali ya mtu yoyote kati yenu pale pindi atakapokuwa amehudufu mpaka atawadhe. Swala yako unayoswali haiwezi kusihi muda wa kuwa wewe hauna udhu mpaka ufanye nini? Utawadhe. Kwa hiyo unapata kwamba swala hii tunayoswali ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha tuswali haisihi mpaka utie udhu. Lakini wewe mwanadamu, kuna wakati unakuwa mgonjwa, huwezi kutia udhu kwa sababu maji, ukitumia maji unaweza ukaathirika kwa baridi, Unaweza ukaathirika kwa maradhi, unaweza ukafa. Unaambiwa usitawadhe, tayammum. Kwa nini? Kwa hiyo tayammum, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema haisihi swala mpaka utawadhe, lakini wewe mwanadamu unaumwa, unawaambia usitawadhe, tayammum. Kwa nini? Ni kwa sababu ya utukufu ulionao. Mwanadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki amuingize katika ghalqa, katika gharka. Mwenyezi Mungu hataki mwanadamu aingie katika maangamizi. Sayyidina Amr ibn al-As, sahaba mkubwa huyu, siku moja hichi kisa anakisimulia mwenyewe, anasema ihtalamtu fi lailatin baridatin fi ghazwatin dhati sulasili fa ashfaqtu in ightasaltu an ahlika fatayammamtu fasallaitu bi ashabi as-subha fadhakaru lidhalika lin-nabi sallallahu alayhi wasallam qala sallallahu alayhi wasallam ya Amru asallaita bi ashabika wa anta junubun. Hichi kisa kirefu Sayyidina Amr ibn al-As alikuwa akisimulia hichi kisa kwamba anasema siku moja niliota katika usiku wa baridi, ndoto za watu wazima, fikiri lugha hiyo nyepesi inajulikana. Alipoota anasema fa ashfaqtu, mimi nikajionea huruma kwamba inikhtasaltu an ahlik, kwamba nikitia udhu kwa kuoga na kutia udhu ule wa kawaida nitakufa kutokana na baridi hii. Nilichofanya fatayammamtu, mimi nikaenda kutayammam mchanga, nikachuka mchanga nikapaka usoni nikapaka mikononi. Fasallaitu bi ashabi as-subha, nikawaswalisha wale rafiki zangu ambao nilifuatana nao, nikawaswalisha swala ya subuhi. Ile hali ya kuwa wale wasahaba wakawa wana kama vile, kwa nini huyu hajaoga na ameswalisha swala bila ya yeye kutia udhu, bila ya kuoga, na ile hali ya kuwa ametuambia kwamba kaota. Wakaswali kwa sababu ndio kiongozi wao, na sisi tumeambiwa kwamba tumtii kiongozi. Ikabidi hawana lao jambo ila ni kutii kiongozi wao yale ambayo anayoyafanya. Lakini jambo lile fadhakaru dhalika linnabii sallallahu alayhi wasallam, jambo lile wakamtajia Mtume Muhammad, wakamwambia kwamba bwana, jana tulitoka sisi na bwana mkubwa huyu aliota, lakini cha ajabu hakwenda kuoga. Yeye alichofanya ametayammam akatuswalisha. Kweli Mtume Muhammad hapo kweli swala tunayo? Wakauingiza katika mtego huo. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamuuliza Amr ibn al-As, ni sahaba mkubwa sana, akamwambia ya Amr, asallaita bi ashabika wa anta junubun, wewe umewaswalisha ndugu zako na ile hali ya kuwa una janaba? Swali anamuuliza. Majawabu au jibu la Sayyidina Amr ibn al-As yalikuwa kama yafuatayo. Akamwambia fa akhbartuhu alladhi mana'ani min al-ightisali, nikamwambia Mtume Muhammad lile ambalo limenizuia kutokana na kuoga. Akamwambia Mtume Muhammad, ni kweli kwamba hao mabwana mimi nimewaswalisha, lakini nilitayammam kutokana na baridi ambayo ilikuwa kali, nilikuwa nakaribia kufa. Wa inni sami'tu Allah yaqulu, na mimi nimemsikia Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima, nyie wanadamu msijue wenyewe, Mwenyezi Mungu ana huruma nanyi. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe toka na hapo alipotumba sisi anatuonea huruma, kwa nini mimi nisijionee huruma? Nikaona kwa hii hali hapana, mimi bora tumechukue mchanga wangu hapa nitie udhu wa mchanga nisali. Hali hiyo ilipotokea, kisa kinaendelea, fadhahika an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa lam yaqul shay'an, Mtume Muhammad alicheka wala hakusema chochote. Kwa nini nafikiri alicheka Hakumwambia wala hakumgombeza. Ni kwa sababu mwanadamu wewe ni mtukufu, hautakiwi kujiangamiza wakati wa kuwa wepesi upo. Ad-dinu yusrun la usrun, dini nyepesi. Mpaka wakati mwingine sheria zinakuwa nyepesi, zinahafifishwa ili mwanadamu wewe uwe salama. Kwa hiyo huyu bwana mkubwa alitayammam kwa mchanga bila ya kutia udhu, udhu ambao swala yako haisihi mpaka utie udhu kwa kutumia yale maji. Lakini akamwambia hapana, ukiwa na hali mbaya kama hiyo na ugonjwa labda unaweza ukaparalyze, unaambiwa usitumie maji, tumia mchanga ili uwe salama. Huu ni utukufu wako ulionao mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakulinda wewe kutokana na utukufu ambao unao. Huu ni utukufu wa asili. Twende kwenye hii swala yenyewe. Swala yenyewe tunayoswali. Ukisoma sheria wanakuambia swala miongoni mwa faradhi zake alqiyamu, kusimama. Yani hii swala miongoni mwa nguzo zake ni kusimama. Lakini wewe mwanadamu kuna wakati unashindwa kusimama kwenye swala kwa sababu ya ugonjwa au kutokana na matatizo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia. Anaambia kama ni mgonjwa, unaambia kaa chini. Kwa nini ukae chini wakati miongoni mwa nguzo kusimama ni nguzo katika swala? Mtu anaweza kusimama, kama hakuweza kusimama, kama hakusimama kwenye swala, swala yake ni batil. Lakini unaambiwa kwa nini mimi naumwa alafu nisimame? Naambia kama unaumwa kaa chini. Kwa nini ukae chini? Ni kwa sababu ya utukufu ulionao. Mwenyezi Mungu hataki wewe uingie katika gharika, uingie katika maangamizi, ni kutokana na utukufu ambao wewe unao. Mpaka sheria zingine zinahafifishwa ili wewe uwe salama. Maana kisije ikawa ni hoja kwamba mtu hataki kuswali kwa sababu ameambiwa lazima asimame na yeye kusimama hawezi, anaambia sasa nitasimamaje wakati swala yenyewe lazima mpaka usimame. Ukawa hautaki kuswali eti kwa sababu huwezi kusimama. Unaambiwa kaa chini kwa sababu ya utukufu wako wewe asili ulionao. Twende kwenye swaumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Jambo la funga ni lazima, mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa waliokuwa kabla yenu. Lazima. Usipofunga maana yake unapata dhambi wewe mwanadamu. Usipofunga maana yake zile takalifu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokukalifisha itakuwa unakwenda kinyume. Lakini wewe mwanadamu si unaumwa, si msafiri? Anaambia faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Ikiwa wewe mwanadamu mgonjwa, unasafiri kuelekea sehemu ya mbali na safari ile ikakupelekea mashaka, tabu ya safari, unaambiwa fa'iddatun min ayamin ukhra, lipa siku nyingine. Hakukwambia siku gani, kutokana na utukufu ulionao. Sio kama ukifika tu ufunge, ni siku yoyote. Wala hakukutia kaidi kwamba mwaka huu, mwaka gani, siku gani, wiki gani, mwezi gani. Wewe ukiwa mgonjwa mpaka utakapopona safi kabisa na ukajisikia muda huu niko tayari kufunga, kabiha, funga. Ukiona kama utafunga mwezi ujao, ayyam ukhra fa'iddatun min ayyam, ufunge siku yoyote ambayo wewe kwako kwako ni rahisi. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa upesi huo? Ni kwa sababu wewe mwanadamu ni mtukufu. Mwenyezi Mungu hataki uangamie. Mwenyezi Mungu hataki wewe hakuangamize katika sheria zake. Pia tukija katika masala ya kuumbwa kwetu sisi wanadamu, mwanadamu ana utukufu wa asili kwenye kule kuumbwa kwake. Anasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika sisi Tumemuumba mwanadamu katika jumbile lililokuwa zuri, jumbile zuri, jumbile ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mayyazahum bil aqli wan nutqi wal isti'dadat allati ja'alatuhum ahlan lihaml al amana. Mwenyezi Mungu amekuumba maumbile mazuri ambayo maumbile hayo ameyafanya au yamemfanya mwanadamu huyu awe ana uwezo wa kubeba amana ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal-ardi wal-jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Kutokana na vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviandaa kwa ajili yako na kutokana na utukufu ambao unao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alionesha amana, aliwapa amana ardhi, mbingu na milima. Wal amana hapa baadhi ya mufassirini wanasema ni Qur'an, na wengi wao wanasema zile at-takalif wal fara'id ash-shar'iyya, ni zile takalif, yani mambo ambayo umelazimishwa mwanadamu kufanya: swala, saumu, hija, zaka. Wewe mwanadamu kutokana na utukufu ulionao wa kuumbwa, mwenye paka hawezi vitu hivi kubeba yeye, kwa sababu wewe una akili kuliko yeye. Nyani hawezi kujenga nyumba mzuri akakaa, lakini wewe mwanadamu kutokana na akili ambayo unayo na maandalizi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuandaa, unaweza kukaa mahala pazuri ukajua kwamba hii ni nguzo, hii nyumba, hii ni zulia zuri, nikikaa nyumbani kwangu mashaallah itakuwa zuri. Hiyo ni akili ya kupambanua mambo. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye mwanadamu unao utukufu wa asili, mpaka takalifu zingine zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vilivyokataa ile milima, mabonde, mbingu na ardhi na ukubwa wake tunauona, ilikataa kubeba vitu hivi, lakini mwanadamu kutokana na utukufu wake wa asili, yeye akachukua ile amana akawa nayo. Utukufu mwingine wa asili, sisi wanadamu tuliwahi kusujudiwa na malaika. Malaika watukufu sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini utukufu wao wote haukuwa na maana kwa wanadamu. Alisujudiwa Adam. Wa idh qala rabbuka lil malaikati isjudu li adama fasajadu, wote wakasujudu. Sasa wakati wao wanasujudu, sisi wanadamu tulikuwa mgongoni mwa nani? Sayyidina Adam. Tulikuwa mgongoni mwa baba yetu Adam. Kwa hiyo sie tuna utukufu wa asili mpaka imefikia hatua tunasujudiwa na nani? Na malaika. Wewe mwanadamu ni mtukufu sana. Ndugu zangu, huu tunauzungumzia hapa ni utukufu wa asili. We mwanadamu hapo ulipo ni mtukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba vitu vingi kama tulivyosema. Allah anasema falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaban wa qadban wa zaytunan wa nakhlan wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba. Nini? Mata'an lakum wal an'am. Mwenyezi Mungu ameumba vitu hivi: mimea, matunda, mabustani, vyakula aina mbalimbali. Nani kamuumbia? Mata'an lakum, ni starehe kwa ajili yenu nyinyi wanadamu. Hautakiwi hapa duniani uishi kwa tabu, ule vizuri. Ni utukufu ambao unao. Maanake kama ilivyokuwa we hapo ni bosi. Maana bosi huwa ana wafanyakazi wake wengi.
Wako wa kazi yao wao ni kufagia nyumba tu, wapo kazi yao ni kufuta futa vioo tu, wapo watu ambao kazi yao ni kupika chakula kizuri ambacho wewe bosi unachokitaka. Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye pia amekuandalia vyakula vizuri, wewe bosi ule, kwa sababu wewe ni mtukufu. Huu ni utukufu wa asili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu amemtukuza. Kwa hiyo mwanadamu anao utukufu wa asili, ni huu ambao tunaozungumzia. Mwanadamu mtukufu. Sasa tuingie katika utukufu, utukufu wa kutafuta. Utukufu wa asili wala haufai kujigamba nao. Akasema mimi bana kanisujudia Adam. Sawa. Lakini kwani wewe ulifanya kitu gani mpaka akakusudia Adam? Akakusudia nani malaika? Ni kama mtu kajisifia kama mimi mrefu. Kwani wewe umefanya jambo gani mpaka ukawa mrefu? Ni kama vile kujisifia mimi mfupi, mimi mweupe, mimi mweusi, mie bana kibonge. Yani umefanya nini wewe mpaka ukawa mrefu ukawa mfupi? Kwamba huu ni izzatun asliya. Ule utukufu wa asili sio wa kujivunia nao sana. Utukufu ambao watakiwa ujivunie sana ni utukufu wa kutafuta. Sasa tuzungumze utukufu wa kutafuta. Mwanadamu haya, mwanadamu anatakiwa ayafanye ili awe mtukufu. Jambo la kwanza, al-ilmu. Mwanadamu anatakiwa asome ili awe mtukufu. Kwa nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Allah, Mwenyezi Mungu ameanza mwenyewe kushuhudia na akawaambia wanadamu, jamani, yeye kwamba la ilaha illa huwa, hakuna mola apasaye anayeabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu kaanza mwenyewe kwanza kushuhudia jambo hilo, lakini akawafahamisha wanadamu wote kwamba duniani hapa la ilaha illa huwa wal malaikatu, manake shahida al malaikatu dhalika, manake malaika nao wameshuhudia ya kwamba la ilaha illa huwa. Hao watu wa pili hao wa ulul ilmi, katika orodha ya watu ambao wameshuhudia Allah, uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuabudiwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wametajwa wanawachuoni. Kwa nini wametajwa wanawachuoni? Ni kwa sababu ya utukufu wa ilmu. Kwa hiyo lazima usome ili uwe mtukufu, kwa sababu ili uingie katika orodha hii ya wale ambao shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi, nao pia shahida an la ilaha illa, ni ilmu. Lakini pia kwenye hiyo hiyo ilmu, qala Allahu ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu anawainua daraja wale ambao wameamini miongoni mwenu, walladhina utul ilma darajat, na wale ambao waliopewa ilmu wanapata utukufu. Daraja yao itafsiri kuwa ni utukufu, kwa sababu ni wada yetu. Wanapata utukufu miongoni mwenu walioamini, na wanapata utukufu wale ambao wenye ilmu, wanainua daraja la juu. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema lil ulamai darajatun fawqa almu'minin, tena bi 700 daraja, ma baina darajataini 500 am. Mwanawachuoni wana utukufu zaidi ya waumini zaidi ya 700 am, miaka ile madaraja 70. Lilulama fawqa almu'minin darajatun bi 700 daraja, wanawachuoni wana madaraja mengi zaidi ya hawa ambao walioamini Madaraja 70. Yani manake wao wako juu zaidi ya waumini. Ma baina darajataini 500 am, kutoka daraja kwa daraja lingine hapa kuna miaka 500. Kwenye ile 700 ambayo wanachuoni ndio wako huko juu. Sasa kutoka daraja moja mpaka kufika daraja lingine miaka 500. Allah, huu ni utukufu wa ilmu. Huu ni utukufu wa ilmu ambao wewe mwanadamu ukisoma utukufu unaupata. Sasa lazima tuutafute utukufu huu. Utukufu tuutafute, utukufu wa ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba amewashawainua. Ibn Abbas akaja kutafsiri hiyo daraja zile zikoje, kwamba daraja 700 kila daraja baada ya daraja mbili kutoka hili mpaka kuna lingine miaka 500. Wewe ndugu yangu, soma, tusome ili tufikie utukufu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Mwenyezi Mungu akikutakia utukufu, hiyo khairi hapo pia itafsiri kwa ni utukufu pia. Maana khairi ina maana nyingi. Khairi ina maana ya mali, khairi ina maana ya Uislamu, khairi ina maana ya iman, khairi ina maana ya adhafru, ushindi. Kwa hiyo pia itafsiri pia hiyo khairi kwa maana ya utukufu pia. Mwenyezi Mungu akikutakia khairi, akikutakia utukufu, yufaqihuhu fi din, anakufahamisha masala ya dini, anakupa ilmu. Allah. Kwa hiyo kumbe ukisoma wewe ni mtukufu. Sasa sio ukae tu nyumbani kwako usema mimi ninasoma. Utukufu unaopataje? Lazima uhangaikie. Innamal ilmu bittaallum, yani ilmu inapatikana kwa kujikitakita, inapatikana kwa tabu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilmu hakuipata hivi hivi tu, aliipata kwa tabu. Hiyo aya ya kwanza au sura ya kwanza kushuka ile iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, historia inatuambia kwamba alibinywa, maana ni kutokana na jambo hili, ni jambo tukufu, jambo zito. Ile iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, ma ana biqari, mimi siwezi kusoma, nisome nini? Faghattahu, akambinya, soma hiyo. Ndio innama alilmu bitaallumi. Ya kwanza imekuja ilmu, ya pili kaya taallum, imezidi binaa. Na wenyewe wataalamu wanatuambia kwamba kitu jengo likizidi mabna, basi huyo ile kuzidi mabna kuna pia kuna ishara ya kuzidi maana. Kwa hiyo alilmu bitaallum, elimu inapatikana kwa tabu. Ndio maana yake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikutakia wewe utukufu, anakufahamisha masala ya dini. Tusomeni dini, tusomeni ilmu ili tupate utukufu. Utukufu wa ilmu. Sayyidina Al-Imam Shafi'i anasema min sharafi ilmi, miongoni mwa utukufu wa ilmu, anna kulla man nusiba ilayhi walau fi shay'in haqirin fariha. Yani angalia utukufu wa ilmu, kwamba anasema miongoni mwa utukufu wa ilmu kwamba mtu ambaye anayenasibishwa na hiyo ilmu, bwana huyu bwana wa chuoni bwana, walau fi shay'in haqirin, yani hata kama katika kitu dhalili, kitu duni, fariha, ambia oho, ikali yako yote huyu ni mwanachuoni wetu, na ile hali ya kuwa anajua yeye sio mwanachuoni, lakini anafurahi. Wa man rufi'a anhu hazin, na ukiuondosha sifa hiyo kwamba huyu bwana sio mwanachuoni, anakasirika. Kwa nini ukasirike wakati wewe ndio kweli uko hivyo, huna ilmu? Ni kwa sababu ilmu ni kitu kitukufu. Hata baba yetu Adam kule kusujudiwa kwake ni kwa sababu ya ilmu.
Walijigamba wale malaika baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuambia wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilu fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima' wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Hizo aya ni majivuno na majigambo haya. Inakuwaje yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wataka kumleta mtu katika dunia hii atakayemwaga damu, na ile hali ya kuwa sisi hiyo tunakusabihi wewe, tunakutukuza wewe, tunakuabudia wewe, ukweli kuabudia. Mwambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi najua msiyojua. Ndio wa'allama Adama al-asma'a kullaha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfundisha Adam mambo yote, majina ya vitu vyote. Simu, miogo, nasikia sana bana, ndege, kujua huyu kware, huyu sijui anaitwa ndege gani. Kila aina ya majina ya vitu Allah Subhanahu alimfundisha. Baadaye anawaambia ambiuni bi asma'i haulai in kuntum ta'lamun, hebu nielezeni kuhusu majina ya hawa ikiwa nyinyi kweli kweli mnayajua. Qalu, walisema wale kwamba sisi hatuna ilmu ya majina, hatuyajui majina haya. Qala ya Adam ambiuhum bi asmaihim, waambie, watajie majina. Kweli huu nini? Mti. Mti gani? Msonobari. Mti gani? Huu ni mti wa mwarobaini. So mti gani huu? Anawaambia hiki nini? Hii ni taa, ile feni, hii sakafu, hii zulia, hii. Akawatajia majina yote. Kutoka hapo akamwambia msujudieni Adam. Akapata utukufu huo kwa ilmu. Sasa na wewe pia ukisoma unasharifika, unakuwa mtukufu kwa ilmu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema annasu maadinu, watu bana ni madini, kama adini dhahabi wal fidda, khiyaruhum fil jahiliyati khiyaruhum fil islami, lakini kwa sharti idha faqihu. Watu ni madini, watu wako kama madini unayoona ya dhahabu. Madini yako mengi, madini ya dhahabu, madini ya fedha, madini ya chuma, madini ya almasi, madini chokaa, yako aina mengi madini. Sasa watu nao wako hivyo hivyo. Akasema khiyaruhum fa khiyaruhum fil jahiliya, wale bora wao watukufu wao katika wakati wa ujinga ule, khiyaruhum fil islam, wao ule ubora watahama wakiingia kwenye Uislamu, lakini kwa sharti nini? Idha faqihu, sharti yao kwamba wakiwa na ilmu. Unaona? Yaani utukufu kuna unahama, lakini unahama kwa kusoma, kwa ilmu. Kwa hiyo tutafute ilmu ili tutafute ule utukufu wa kutafuta. Kwani wajinga wakati huo walikuwa wakifanyaje? Mpaka Mtume Muhammad anasema khiyaruhum fil jahiliya. Inajulikana katika historia kwamba kanu yaqtuluna auladahum khashyat imlaqi, walikuwa wakiwaua watoto wao kwa kuogopea fedheha na njaa na nini, wakiwazika watoto wao wa kike ile hali ya kuwa wako hai. Na uthibitisho wa haya aya zipo nyingi. Wa idhal mauudatu suilat, mtoto wa kike pale, kumbuka mtoto wa kike atakapoulizwa bi ai dhanbin qutilat, manake walikuwa wakizika watoto wa kike ile hali ya kuwa wako hai. Ukiuza hivyo, kwa sababu bana fedheha, yani kipindi kile kwa mtoto wao ukizaa mtoto wa kike ni fedheha, kama ilivyokuwa leo baadhi ya watu wanashikamana na sunna ile ya kijinga ile, yaani kwamba wao hawako tayari kuzaa watoto wa kike, na akizaa mkeo mtoto wa kike ugomvi ndani ya nyumba kwamba kwa nini wewe umeniletea mtoto wa kike, toka nenda kwenu. Allah, huo ni ujinga ambao ulikuwa ukifanyika wakati ule. Sasa tuondokeni huko.
Kwa hiyo unakuta kwamba wale wajinga wao ambao walikuwa watukufu wao wakati ule, wakiingia kwenye Uislamu nao utukufu nao wanahama nao, lakini huko kwa sharti idha faqihu, wakiwa wanawachuoni, wakiwa wana ilmu. Kwa hiyo unaona kwamba ilmu inamtukuza mtu. Ilmu ni kitu ambacho anatakiwa kila mwanadamu akitafute ili utukufu huu uupate, uwe nao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innal hikmata tazidu sharifa sharafan wa tarfa'u mamluka. Anasema ilmu inamzidishia mtu mtukufu utukufu, wa tarfa'u almamluka madarika almuluk. Yule mtu duni, mtu wa chini, mtu ambaye katika jamii anaonekana kama vile hafai hafai, akisoma ile ilmu inamuinua mpaka anafikia hata yudrika madarika almuluk, mpaka anafikia daraja ile ya watu wa juu, watu wa falme. Nakumbuka kisa cha Sayyidina al-Imam Shafi'i wakati alipotoka Hijazi anaelekea Madina kwenda kutafuta ilmu. Alishawahi kusoma ile Muwatta Malik. Sasa akawa na hamu akutane naye huyu nani? Al-Imam Malik. Mara ya kwanza alipokwenda huku alipewa tazkia, yani shay'un yuzakihi, alipewa kitu ambacho kitakachomtakasa na kumwambia kwamba huyu ni nani. Barua ile aliandikiwa Al-Imam Malik. Kwenda kule akaulizia hapa yuko wapi Shekhe Al-Imam Malik, akamwambia nyumba yake ile pale. Alipokwenda kupiga hodi akamwambia, bwana mimi shekhe nimekuja kusoma, lakini kule bwana nimepewa tazkia hii. Malik akachukua akasoma. Allah, Malik akakasirika sana kwamba kwa nini leo ilmu inachukuliwa kwa wafalme, kwa watawala, kwa nini? Akamfukuza, ondoka sasa. Miaka ikapita, hata kwa sababu Shafi alikuwa ni mtu ambaye ana raghba ya kusoma kweli, akaenda tena sasa yeye kama yeye bila tazkia, bila kitu chochote, akaenda darasani, kajiunga darasani, akamwambia ingia darasani. Alipojiunga darasani sasa kulikuwa na masala pale, masala ya isnad, sanad yani kwenye aliposoma yeye katika Muwatta Malik, na leo Malik ya darasani anayezungumzia hadithi ambayo sanadi yake sio iliyokuwa katika Imam Malik katika kitabu cha Muwatta. Shafi akainua kidole akamwambia kwamba shekhe, mbona kwenye kitabu ipo hivi na wewe leo unatuambia sanadi nyingine, au hii sio ile? Na wakati huo wanafunzi ambao wamezunguka katika ile halqa wakaanza kumzogombwa yule bwana Imam Shafi, kwa nini wewe, mbona una adabu wewe? Akaambia mwacheni. Unasemaje kijana? Basi Imam Malik kwa hikma alizonazo, basi leo darasa limeishia hapa, wewe kijana njoo. Kweli bwana. Akamchukua akaelekea nyumbani kwake, akampa chai, akampa vyakula na usingizi akampa vizuri kabisa. Siku iliyofuata akamwambia, hebu nieleze wewe nani, kwa nini, kutoka wapi? Akamwambia ndio yule kijana ambaye siku ile nilikuja hapa na tazkia ukanifukuza. Atla, wewe ndio una elimu kiasi hichi? Akampeleka darasani tena kwa wale wote ambao walikuwa wakimzogombwa kwamba kwa nini wewe una adabu, unaongea mbele ya shekhe hivyo na nini. Akamfahamisha kwamba huyu sasa hivi ndio atakayekuwa kiongozi wenu darasani hapa. Kwa nini nafikiri? Ni kwa sababu ya ilmu. Ilmu inamuinua mtu aliyekuwa chini kwenda juu. Watarfa'u al-mamluka hatta yudrika madarika al-muluk. Mtume Muhammad anasema hivyo kwamba mtu wa chini inamuinua mpaka anafikia daraja la walio juu. Sayyidina Ali ibn Abi Talib alikuwa akisema maneno yake maarufu sana kwamba, na maneno haya alikuwa anamwambia Mmoja katika rafiki zake au watu wake wa karibu anamwambia kwamba al-ilmu khairun min al-mali, elimu ni bora kuliko mali. Al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusu al-mala, elimu inakulinda wewe, wewe unailinda mali. Angalia, al-ilmu yahrusuka wa anta tahrusu al-mala, elimu inakulinda wewe na wewe unailinda mali. Almalu tanqusuhu nafaqatu, mali inapunguka, inapungua kwa kuitumia tumia, lakini wal ilmu yazku bil infaq, na ilmu inazidi, inakuwa, inamea kila ukiitoa. Allah, angalia utukufu wa ilmu. Akaendelea kusema Sayyidina Ali karamallahu wajhahu kuhusiana na utukufu wa ilmu, anamwambia al-ilmu khairun min as-saimi, au al-alimu khairun min as-saimi wal-qaimi wal-mujahid. Elimu au mwenye elimu ni mtu bora sana kuliko anayefunga funga za faradhi, anayefunga funga za sunna, anayeamka usiku akaswali usiku kucha anaswali. Lakini pia mwenye elimu ni bora kuliko yule ambaye almujahid, anayekwenda jihadi. Kwa nini ni bora huyu? Ni bora kwa sababu huyu ambaye anasimama usiku akafanya ibada usiku kucha asingepata fadhila, asingepata kujua umuhimu wa kusimama usiku kama si mwanachuoni. Akamwambia kwamba ndugu yangu, ukitaka utukufu, qumil laila, simama usiku. Kwa hiyo yupo ambaye aliyemwambia kwamba wewe ukitaka utukufu, kesha usiku, shekhe wangu, simama uswali. Hata huyu naye anayefunga funga za sunna, yuko aliyemwambia kwamba ubora wa kufunga zile funga za sunna nani? Mwana wa chuoni. Hata huyu mujahid ambaye yuko tayari kutoa mali zake, kutoa nafsi yake, kumwaga damu yake, yuko aliyemwambia fadhila na umuhimu wa kujitolea, ndio akatoka huyu. Nani? Mwana wa chuoni. Ndio akafikia hatua akasema Sayyidina Ali karamallahu wajhahu, mal fakhru illa li ahli al-ilmi fa innahum ala al-huda liman istahda adillah wa qadru kulli imri'in ma kana yuhsinuhu aljahiluna au waljahiluna li ahli al-ilmi a'da'u fafuz bi'ilmin tahya au ta'ish hayyan abadan bihi wan-nasu mauta wa ahlu al-ilmi ahya'u. Wakisema hivyo Sayyidina Ali kwamba kama ufahari, mal fakhru illa li ahli al-ilmi fa innahum, kama watu ambao wanatakiwa kujifakharisha ni hawa wenye ilmu. Kama kuna watu ambao wanatakiwa wajigambe mbele za watu, sio pesa, sio majumba, wala sio utu, wajigambe ahlul ilmi. Kwa nini? Fa innahum ala alhuda liman istahda adillah, kwa sababu hawa ndio ambao wanaojulisha na wanaelimisha fadhila za mambo yote. Wewe sasa hivi uko msikitini hapa, umekuja kukaa itikafu, yuko aliyekwambia ubora na utukufu wa itikafu, mwana wa chuoni huyo. Sasa huyo ambaye aliyekwambia haya ndio anastahiki zaidi kujigamba. Wa qadru kulli mri'in ma kana yuhsinuhu, anasema ukitaka heshima, ukitaka uheshimiwe, anasema fanya vizuri, fanya vizuri. Waljahiluna min ahli ilmi a'da. Zangu, hii ilikuwa ni moja katika vitu ambavyo mwanadamu ili apate utukufu atafute ilmu, asome.
Huu ni utukufu wa kutafuta. Jambo la pili, muraqabatullahi ta'ala fi sirri wal alani, kumchunga, kujifuatilia wakati uko peke yako na wakati uko dhahiri. Muraqabatullahi ta'ala, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Au tutayataja la kwanza kusema kwamba utukufu wa kutafuta nini? Al-ilm, watu tusome. Jambo la pili ni jambo muraqabatullahi fi sirri wal alaniya. Utukufu mwingine wa mwanadamu ambao huwa anatakiwa autafute ni utukufu wa kumchunga Mwenyezi Mungu mahala popote ulipo. Kwa nini? Inna Allaha kana alaikum raqiban. Yeye Mwenyezi Mungu siku zote yuko hivyo, anakutazama, anakuchunga wewe, anakuangalia kwamba hapo ulipo unafanya nini, ukoje. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa mal ihsan, na ahlu sufia wasema hiyo ndio muraqaba wenyewe, akasema an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Ihsani ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kana kwamba unamuona. Kama haumuoni basi yeye anakuona. Hiyo ndio ihsan, ndio muraqaba. Tumchunge Allah subhanahu wa ta'ala popote utakapokwenda, popote utakapokuwa, jua kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yeye anakuona. Yuko baadhi ya wanaochuoni aliulizwa maana ya kauli ya Allah inayosema radiyallahu anhum wa radu anhu dhalika liman khashiya rabba. Ma maana hadhihi alaya? Ina maana gani hii aya? Akamwambia kwamba dhalika liman raqaba Allah, malipo hayo ya mtu huyo ni yule ambaye atakayemchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muraqabatullah. Nitoe kisa kidogo tu cha kumchunga na kumchunga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kisa cha Sayyidina Yusuf alayhi salam. Inasemekana wakati Zulaikha tayari, lamma takhallat Zulaikha bi Yusuf alayhi salam, qamat wa ghattat wajha sanamin kana laha. Zulaikha kabla hajaingia kwenye Uislamu alikuwa akiabudia sanamu ambalo lilikuwa chumbani kwake. Sasa wakati ule tayari Sayyidina Yusuf ameshaingia kule, wako wao mtumbili tu. Bwana, alichofanya cha kwanza akachukua nguo akafunika lile sanamu ambalo alikuwa akiliabudia. Allah, Sayyidina Yusuf akashangaa, akamwambia malaki ya Zulaikha, atastahyina min muraqabati aljamali wala astahyi min muraqabati almalik aljabbar. Wewe unaona haya, unamchunga hicho bwana, hilo sanamu, alafu mie nisione haya kumchunga Mwenyezi Mungu ambaye yeye la taakhudhuhu sinatun wala nawm, nisimuonee haya Mwenyezi Mungu ambaye hapa ananiona. Allah, hapo ndio unapata kwamba muraqabatullah, tuwe na hali ile ile ambayo tuliyokuwa nayo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani imekwisha, lakini wakati ule mtu alikuwa na kitu kinachoitwa muraqaba. Wakati mwingine mashekhe hawa walikuwa wanafuta masala kwa maswali yanayokuja. Miongoni mwa maswali, shekhe, mie bana, mtu ambaye amejaza mate kwenye mdomoni kwake, yale mate nikimeza yale mate, somo yangu iko sahihi haiko sahihi? Hawa walikuwa wanapata tabu na kujibu maswali kama haya. Mtu alikuwa akijichunga mpaka mate yake mwenyewe kumeza kwake ni shida, namna alivyokuwa akichunga, akimchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Ala, hali ile ile basi mpaka katika maisha ya kawaida haya yaendelee. Yuko mmoja katika wanawachuoni alikuwa na wanafunzi wake anawasomesha. Sasa ikatokezea mwanafunzi mmoja akawa anampenda sana kuliko wanafunzi wote.
Yule wanafunzi wakaingiwa wivu, kwa nini wewe shekhe unampenda sana huyu kuliko sie? Akasema, ala, nataka kujua kwa nini nampenda huyu. Akasema ndio. Yule bwana, yule shekhe akaagiza ndege na visu, afu akagawa kila mmoja akampa ndege na kisu, ndege na kisu, ndege na kisu. Akatoa agizo, liyadhbaha kullu wahidin minkum fi mawdhi'in la yarahu ahadun, kila mmoja akachinje hicho kichinjwa chake sehemu ambayo haonekanwi na yeyote. Na yule ambaye mwanafunzi anampenda naye pia akachukua kisu akampa, kenda zake. Wale kila mmoja kaingia cha kwake, huyu kaingia porini, huyu kajificha chumbani kwa peke yake, huyu. Wakachinja chinja wale. Falamma rajau, waliporudi wale, visu vimeloa damu na ule mnyama au ndege akachinjwa. Mara akhiran anaonekana ule kijana ambaye shekhe anayempenda sana, kisu chake hakijaloa damu na ule ndege yuko salama kabisa. Wakashangaa, mala wewe mbona hujachinja? Akasema, ya shekhe, nimetafuta sehemu ambayo hanioni yeyote, nimeshindwa. Kila ninapokwenda namuona Mungu mbele yangu, kwamba Mungu ananiona, muttali'un alayya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananiona. Na wewe umetoa sharti kwamba huyu achinjwe mahala ambapo hakuna mtu yote atakayekuona. Mimi yupo Allah Subhanahu wa Ta'ala ananiona, nimeshindwa kuchinja. Wale watu wote wale wanafunzi wote wakasema, kweli. Wewe mmeona, kwa ajili hii huyu ndo nampenda. Tumchungeni Allah Subhanahu, tutafute utukufu kwa kumchunga Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Ittaqillaha haithuma kunta, mche muogope Allah popote pale utakapokuwepo. La mwisho, dhikrullahi ta'ala. Jambo la mwisho la utukufu kutafuta ni kumtaja Mwenyezi Mungu kwa sana. Tumtaje Mungu kwa sana. Ilikuwa tuzungumze, lakini naona muda umeshakwisha, lakini kwa ufupi tumtajeni Mwenyezi Mungu kwa sana. Takupeni kisa kidogo tu cha faida ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yuko bwana mmoja, huyu bwana yeye alikuwa ni muoka mikate, yani kwa lugha ya leo tunasema bekari. Huyu alikuwa kila mkate, yani akikanda ngano, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah. Akinani akiwa anakatakata ile mabonge yale ya ngano ile, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illa Allah, Allah, dhikri haimtoki. Sasa siku moja alitembelewa na Sayyidina Imam Ahmad bin Hanbal. Alikwenda sehemu ya ugenini, akaingia msikitini kama hivi. Alipoingia msikitini, jua lilipokuchwa, na yeye pale mgeni, wahudumu wa msikiti anamwambia, wewe bwana vipi, mbona unalala hapa? Akamwambia ndio, mimi sina ndugu wala jamaa. Akasema misikiti haikujengwa kwa ajili hii. Misikiti imejengwa kwa ajili ya ibada. Unaona vipi, ondoka. Yeye hamjui nani wewe. Kumbe ni Imam Ahmad. Akaondoka zake Imam Ahmad, akawa anatembea tembea, anatafuta sehemu ya kujiegeza. Sanjari kumshika, akaenda kwa yule yule kwa mikate yule. Allah. Kufika pale akanunua mkate akala. Sasa wakati anakula ule mkate anamsikia bwana subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha kama kada. Akastaajabu Sayyidina nani yule al-Imam Ahmad bin Hanbal. Kwa nini huyu? Akamuuliza, ya rajul, ila mundhu mata wa anta ala hadhihi alhal, toka lini wewe una hali hiyo ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Akasema mundhu kathir. Akatilia subhanallah, muda mrefu nimedumu na hali hii. Akasema ala, ama wajadta athara dhikri fi hayatika, hivi haujawahi kupata athari ya hilo ulifanya na kumtaja Allah subhanahu maisha yako yote? Akasema wajadtu, nimepata athari. Ma hiya, ipi athari yenyewe? Anaambia ma da'awtu Allah au ma sa'altu Allah mas'alatan illa a'tanihi iya, sijawahi Mwenyezi Mungu kumuomba mas'ala yoyote yale ila Mwenyezi Mungu atanipa, illa mas'alatan wahidatan, isipokuwa jambo moja hili, kila nikiomba Mwenyezi Mungu hanipi. Allah, jambo gani hilo ambalo ukiomba Mungu hakupi? Siku nyingi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Anikutanishe na mtu mmoja tu, kwa sababu ninasikia sifa zake duniani kwamba kuna mtu anaitwa Imam Ahmad bin Hanbal. Akasema la, ana huwa al-Imam bin Ahmad bin Hanbal. Bana, Mwenyezi Mungu amekupa maombi yako, mimi hapa ninaongea ndiye yule Ahmad bin Hanbal. Umuhimu wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, utukufu tutafute kwa kumtaja nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ukeshe mtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapata utukufu. Ndugu zangu, nihitimishe mada yangu kwamba leo tulikuwa tunazungumzia utukufu wa mwanadamu. Mwanadamu ana utukufu wa aina mbili, anao utukufu wa asili tumeuzungumzia, na ana utukufu wa kutafuta tumeuzungumzia. Wabillahi tawfiq, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.